Kiwete pale malangoni mwa hekalu huitwa Mzuri. Kiwete naye hakusita, akaomba sadaka. Yohana naye Petro wakikwea kwenda hekaluni mwa Bwana, kakutana naye kiwete pale malangoni mwa hekalu huitwa Mzuri. Kiwete naye hakusita, akaomba sadaka. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake. Walio kifoni nenda mkawaponye, kawatoe walio shimoni, wale wanaoanguka mkawainue, habari njema muwajulishe. Wajapo kawia, Yesu anawasubiri. Walio kifoni nenda mkawaponye, kawatoe walio shimoni, wale wanaoanguka mkawainue, habari njema muwajulishe. Wajapo kawia, Yesu anawasubiri. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake. Fedha na dhahabu zote hatuna, lakini kwa jina la Yesu simama, simama na uende, umepata uponyaji. Hapo hapo kiwete akasimama, akaruka ruka kwenda hekaluni kumsifu Mungu mponyaji aliyeponya nafsi yake.